Karibu sana mpenzi mtazamaji wa The Third TV. Hii hapa ni exclusive interview ambayo tuko na moja kati ya wasanii kutokea Bongo hapa, na kama hii ni mara yako ya kwanza kumuona, basi atajiintroduce na utajua ni nani na kwa nini tuko naye leo hapa. Mambo vipi?
Mambo poa, inakuwaje?
Fresh sana. Kwa mtu ambaye anakutazama leo kwa mara ya kwanza na pengine hajakujua, jiintroduce kidogo aweze kufahamu.
Mimi naitwa Omari Mbwela, jina langu halisi. Lakini jina la sanaa watu wananijua kama Mbwela.
Okay. Sawa, Omari Mbwela, binafsi mimi nimeanza kukuona miaka kama 5 nyuma ukiwa katika movie za Madebe. Tumeona sana YouTube na watu wale wa CD wamekuona sana huko, I hope. Lakini kwa sasa hivi hatuoni tena ile pressure yenu. Kwanza hebu tuambie, weka clear, imekuwaje siku hizi? Hatukuoni kwa Madebe na hata ile ya mshamsha hatuioni.
Madebe, unajua watu unaenda mnakuwa. Mnapokuwa mnabadilika. Sawa? Kwa hiyo unajaribu kutaka kufanya vitu vingine tofauti, unatamani uwe na watu wengine pia, sawa sawa, kwa sababu unapokuwa unatanua pia wigo mkubwa. Nilikuwa kwa Madebe na bado nipo naye tu kwa sababu ni mshikaji na tunafanya kazi pamoja, lakini inapobidi akiwa na script au mimi nikiwa na script nafanya nini? Nafanya tunafanya kazi, vitu kama hivyo hapo.
Unafanya kazi.
Lakini sasa hivi nimehamia kidogo katika YouTube. Ukiangalia YouTube account ya unaweza ukanikuta kule.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi nimehamia kwanza YouTube sana.
Okay.
CD sasa hivi zinazingua kichizi yani.
Haziuzi tena.
Haziuzi.
Okay. Sawa. Sasa Mr. Mbwela bana, tumekuona kitambo katika game na mashabiki wamekuwa ni wengi kwa upande wako. Mimi nataka nijue faida gani ambayo umeshawahi kuipata katika hii game ambayo umekuwepo kwa kipindi kirefu?
Faida ya kwanza ni kutengeneza familia bora isiyokuwa na mgogoro. Nikizungumzia familia bora isiyokuwa na mgogoro, nazungumzia connection za watu, kupata angalau 200 300, angalau upate riski ya kwenda tumboni ni jambo la msingi sana.
Okay.
Kwa sababu sina kazi nyingine zaidi ya sanaa.
Toka miaka hiyo.
Toka miaka hiyo.
Kwa siku zote hizo tangu umeanza upo kwa Madebe, sanaa ndo ambayo ilikuwa inakupa chakula, inakupa kodi na kila kitu.
Ndiyo.
Okay.
Ni sanaa tu.
Kuna msemo huko mitaani watu wanasema kwamba sanaa hailipi na hawa mastaa wamekuwa wakiwatumia wasanii lakini hawawalipi. Hii kwa upande wako imekaaje?
Anayesema hailipi, inawezekana kweli haimlipi.
Kwa upande wake.
Inategemea kwa upande wake yeye, kwa sababu kila mmoja anajua kile ambacho anachokipata. Sawa? Mimi kwa upande wangu inanilipa na ndio maana bado naendelea, japo sio kikubwa. Unajua kuna watu wanataka iwalipe labda awe ana gari, ana majumba na nini, vitu kama hivyo hapo. Lakini kumbe kupata riski tu peke yake kupitia kile ambacho ulichokuwa nacho, hata kama kidogo, humkabi mtu, humwibii mtu, basi ni jambo pia kubwa sana hilo.
Yeah. Okay. Katika hii safari yako nzima ya sanaa umetoka kwa Madebe, sasa hivi uko kwingine. I hope pia ushawahi kuandaa kazi yako mwenyewe.
Nishawahi kuandaa nyingi tu.
No.
Na hata kabla sijakuwa kwa Madebe, mbona nishafanyaga kazi za kwangu afu zilikuwa kubwa tayari, zimeenda tu vizuri.
Oh, okay. Sawa. Mimi nataka kujua changamoto moja kubwa ambayo hutakaa uisahau kwenye maisha yako ambayo umekutana nayo kutokana na masuala yako ya sanaa.
Bwana, mimi nina changamoto nyingi sana au nimepitia vitu vingi sana. Vitu ambavyo siwezi kuvisahau. Ingawa katika maisha yangu huwaga sipendagi sana kukumbuka vitu ambavyo vimepita kwa sababu vinazidi kuleta maumivu. Lakini kuna kipindi nilikuwa naishi Zanzibar. Zanzibar nikawa nimefungua kundi kubwa la waigizaji, tukaamua bwana, tukachanga changa. Nikamwambia jamani, mimi hii kazi yangu sio labda kwa sababu nafanya tu kupass time. Mimi nafanya kazi yangu. Kwa hiyo nataka tutengeneze, tufanye sinema kweli. Poa, tukachanga changa na watoto wa Zanzibar, mimi nikaandika story moja hivi ilikuwa inaitwa Nyasi nakumbuka. Sawa sawa, kwa hiyo tunashuti wapi? Nikamwambia tunaenda Dar kushuti. Unajua watoto wa Zanzibar sometime watu wakawa wanasema, oya mnaenda kudhulumiwa huko. Huko mnaenda kudhulumiwa. Kwa sababu wabongo bwana, si unajua wabongo wajanja, sijui nini.
Yeah.
Nikamwambia Atakayeamini basi twende, asiyeamini basi abaki tu na mama yake au baba yake ambaye anamwambia sisi wajanja tunaenda kuwaibia. Kweli tukaandaa safari, tukaja Dar es Salaam, nikakutanisha na wasanii wengine, tukachanganya, tukaenda sehemu moja hivi inaitwa Boza.
Kabla hujaenda mbali, hiyo ilikuwa ni mwaka gani?
Kwa kweli sijaika sana katika kichwa, sijui kwa mwaka gani.
Kabla haupo kwa Madebe ama ushatoka kwa Madebe Sawa, kwa hiyo ni kitambo.
Kabla kwa Madebe kabisa. Muda kidogo.
Na okay, tuendelee.
Sasa tukapanga hiyo sehemu inaitwa Boza. Yaani ukitoka Mkuranga unaingia mkono wa kushoto hivi. Unafika sehemu moja inaitwa Mbezi, alafu unaingia mkono wa kushoto tena unaingia ndani huko. Hiyo sehemu ukitoka pale Mbezi pale, kama unaenda kwa miguu kwenda kuitafuta Boza, yani unaweza ukatumia masaa 12.
Bwana.
Kwa miguu unatembea mpaka Boza masaa 12. Kuanzia saa 12 mpaka saa 12.
Na mbili jioni.
Kweli tukaenda tukakodi kamera. Unajua kipindi kile ambacho tunakodi kamera nini, tukakodi kamera fresh. Kamera yetu ni wiki moja kwenda kushuti.
Ambayo ni shilingi ngapi?
Ya kipindi kile ilikuwa kamera tunakodi kwa shilingi 30,000. Ya. Kamera ilikuwa kubwa kidogo. Kamera ilikuwa ya mwanajeshi. Umeona sasa tukaenda kule, bahati mbaya tulienda kipindi cha mvua, na huko Boza kipindi cha mvua inakuwaga hakuna usafiri kabisa, yani ni kutembea, na unaweza ukatembea ukakutana na maji ya hapa, maji ya shingo, maji yani hivyo yani, umeona. Tukawa tumechukua na watoto wa watu, tukawa watu kama 45 hivi.
Wote mmetoka Zanzibar.
Nusu alitoka Zanzibar, nusu alitoka Dar es Salaam. Basi bwana, tulivyoenda kule, wiki ya kwanza mvua inanyesha ile, tunashuti movie haijaisha. Wiki ya pili inaingia chakula kimekata. Na kule pia kulikuwa kuna tatizo la chakula kipindi cha mvua, unajua eh? Kwa hiyo mwisho wa siku kilichokuja kutokea, chakula kilivyokata, unajua kipindi cha mvua kule kuna kuwaga kunavuliwa samaki wengi. Kwa hiyo tukawa tunashindia samaki, tunakula samaki. Na ukila samaki peke yake ukiwa umefululiza, kuna ile kuumwa na tumbo mzee, unaenda kuendesha. Umeona, na kipindi cha mvua, afu unajua vijijini vyoo vyake sio vile vizuri zaidi. Tukaenda tukafika mpaka wiki 3. Kwa sababu umeme kule kulikuwa hamna, unajua.
Hamna umeme.
Hamna umeme, kulikuwa kuna solar power tu.
Sasa mlikuwa mnachajije betri zenu za kamera?
Ndo hapo sasa jua likitoka kidogo tunachajisha, tunashuti. Sasa kilichokuja kutokea sasa, tumeenda sasa mpaka material yakawa yamejaa katika kadi imejaa, katika external, katika laptop tulikuwa tukwenda na external laptop, tukajua mzigo ukawa umejaa, movie haijaisha, watu wengi, chakula kimekata, umeme hakuna,
Kadi. Yamejaa. Okay. Mmekodi kamera wiki moja na hiyo ni wiki ya zimeshazidi. Mwenye kamera yake sasa mlikuwa mnamwambia chochote?
Mawasiliano hakuna, kwa sababu picha inaanza kule, mawasiliano ilikuwa shida sana, kwa sababu Airtel ndio ilikuwa inapatikana. Unachukua simu unaweka juu ya mti, kwa mtu akipiga ndo unapanda juu ya mti unaenda kuongea naye, na kipindi cha mvua unaenda kuweka simu juu ya mti.
Bwana. Uwezi.
Kwa hiyo mwisho wa siku, kumbe jamaa kana tutafuta yule mwanajeshi, hawa watu wako wapi? Kila sehemu namba zetu hazipatikani. Kwa hiyo jamaa akaona hawa hawezi. Kilichokuja kutokea bwana, mpaka mwisho wa siku wiki 3 zile zimefika, tunataka kurudi. Wakati ya huo kati hapa tulikuwa tuna mitihani ya chakula, alafu sasa kuchanganya makundi ya Zanzibar, Dar es Salaam. Kuna wenzetu ambao tulienda nao, kuna jamaa mmoja alikuwa kidogo ana masuala ya kishirikina. Yule mchizi alikuwa anatukwamisha pia katika ushirikina.
Na hiyo ilikuwa ni miongoni mwa wasanii wako.
Miongoni mwa wasanii wangu. Sasa mwisho wa siku tukaenda kwa babu yangu, bwana, hebu tuangalizie hii. Babu yangu alikuwa mtu wa vitabu vitabu, kuangalia akasema mbona kuna hili na hili na hili, hebu subiri.
Imekaaje?
Ila nenda kawaambie ndugu zako kama kuna mtu anafanya ubaya, mwambie aache, kinyume na hivyo tutamwaibisha. Kweli mimi nikawaambia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Yaani siku mbili nzima mimi nawaambia. Watu wamekausha kimya. Basi bwana, babu akapiga piga dua pale, kupiga piga dua. Jamaa akawa anavua nguo kambini.
Kaanza kuchanganyikiwa.
Kachanganyikiwa.
Kachanganyikiwa ile siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka unajua kavurugwa ile, anavua nguo, yani mpaka ikawa aibu. Mimi nikamfuata babu nikamwambia bwana muache.
Mwache.
Kwa hiyo babu akaenda kufanya mambo yake nini madua, jamaa akawa amerudi hali yake ya kawaida, lakini sio ile kawaida ya kawaida, unajua anaumwa.
Kabaki mwezi mchanga kidogo.
Kwa hiyo sasa ikawa tatizo likawa kwetu, hatuna hela, tunatakiwa tumtibie, tunatakiwa tuondoke hapo, tunatakiwa sasa tusafiri turudi zetu, pesa hatuna ya nauli.
Ya bwana. Na wakati anaumwa aliwaambia nyinyi chochote ama nyinyi mlimwambia chochote kuhusiana na mambo anayowafanyia?
Mimi nilikwambia kuna moja mbili tatu, lakini hicho ulichokifanya kimekuwa sicho, umeona sasa unapata shida. Nisamee brother. Nikamwambia sawa, haina shida, lakini sasa sio lengo. Mimi sikuona faida ya wewe kufanya hivyo vitu, umeona. Kwa hiyo turudini. Kurudi nakumbuka ilikuwa siku ilikuwa saa 4, yani watu jamani turudini turudini, mvua inanyesha saa 4 unajua.
Mnarudi nyumbani.
Kumbuka kutoka pale Boza mpaka kwenda kuitafuta gari huko Mbezi ni masaa kama 12. Tumetoka pale kuanzia saa 4 watu hawajala unajua. Piga mguu, piga mguu, watu njiani. Mambo watu tumebeba mabegi yale mabegi ya miroa maji. Alafu kuroa maji sasa na njiani kuna maji unapita maji ya umu. Alafu kuna sehemu inaitwa Jangwani ilikuwa kuna tope unateleza. Kwa hiyo tunatembea unaambua kama wanajeshi. Mwisho wa siku mimi nikawa nimebeba mabegi zaidi ya matatu, yani natembea ile.
Kwa nini?
Unakuta watu wengine mtu anashindwa kubeba mzigo. Mvua, yani tunanyeshewa na mvua kuanzia hiyo saa 4 hiyo asubuhi hiyo. Mpaka tunafika Mbezi, tumefika kama saa 2. Saa mbili mbili hivi inaenda saa 3. Tumefika pale sasa, tunafika pale kijijini Mbezi ndo tunasubiria gari. Sasa tunapanda gari wapi? Gari kutoka Kisiju. Na Kisiju gari sasa zishakuwa hakuna kwa sababu mvua, njia mbaya. Kilichobakia sasa hapo tufanyeje? Tukamtuma, mimi nilikuwa na mjomba wangu mmoja pia alikuwa katika crew yangu.
Cool.
Nikamwambia mjomba, hebu nenda Mkuranga kwanza kachukue gari. Anaendaje kuchukua gari? Alafu na yeye ni mtu wa magari magari. Sawa, sisi tuko watu kama 45. Mabegi yameroa, alafu kuna dada mmoja hivi anaitwa Nyanzila. Yule dada na yeye pressure imepanda, unaambiwa tumevurugwa, natakiwa apigwe apewe sijui Pepsi zile apungue, afu ndo baridi anatetemeka huku yule jamaa yule ambaye tumetoka naye na yeye pia anaumwa.
Mchawi.
Alafu tulitoka kule na mama, yule mama alikuwa na mtoto mdogo. Yeye alipata lift ya pikipiki mpaka kufika kule tulimpa begi ile la kamera. Kufika kule kamera ile ilikuwa ishaingia maji. Mbwa washa kamera, kamera iwaki.
Bwana. Ya mwanajeshi.
Ushanielewa? Ya mwanajeshi. Sasa katika hiyo crew tuko watu kama niko mimi, mshikaji wangu mmoja anaitwa Dimela na mshikaji wangu mmoja hivi anaitwa Sojei na Namanji, kama wanne hivi ndio ambao ndo tunalisukuma lile gurudumu. Basi jamaa akatoka akaenda kuchukua gari saa 5 kama na nusu hivi ndo anaingia pale na gari. Gari kufika pale kiaisi kidogo. Unajua aisi inaingia watu 18 sijui 20.
Na nyinyi mko 45.
Sisi tuko watu 45 tuna mizigo.
Amefika na hais na nyinyi mko wengi na gari ni ndogo.
Gari
Na kurudisha nyuma kidogo hapo. Umesema maisha yalikuwa ni magumu sana kule.
sana.
Mpaka huku kuja njia pia ilikuwa ni hatari. Hivi situation ilikuwaje kwa wasanii wako? Walikuwa wanalalamika, wanakulaumu ama kuna kitu chochote ambacho kilitokea?
Kuna baadhi ya watu walikuwa hawanilaumu kwa sababu walikuwa wanaiona ile situation na walikuwa wanaona mimi ninavyopambana. Ila kuna baadhi ya watu walikuwa wanalaumu, mwingine anakuambia najuta siji tena. Kwa sababu tushaendaga zaidi ya mara mbili, tushafanyaga kazi kule, tusharudi na kazi fresh tu. Sasa mara ile imetokea tu mistake, watu ambao wanafahamu wakasema ah, hii ni mistake ambayo imetokea kawaida. Kwa sababu kila kitu tulikuwa tayari tumeshakitengeneza na kimekuwa sawa, lakini imekuja huku imebadilika, imekuwa tofauti, na yote hii kwa sababu ya Mungu ndo kapanga hivi. Umeona bwana.
Kwa hiyo hamna hata mmoja ambaye aliamua kuondoka tu.
Hakuna hata mmoja ambaye aliamua kuondoka kwa sababu ya situation ambayo ilikuwepo, ikabidi wote tukae sasa tuwe kama ndugu, wote tunashirikiana. Kilichokuja kutokea baada ya kufika yule gari saa 5 ile pale, kwanza Bwana hivi hivi kupakia pakia pale saa 6 usiku.
Mhm.
Gari naondoka pale, gari na iko chini hivi. Kuna sehemu kuna mlima mkubwa.
Wote mliingia kwenye hiyo gari.
Tuliingia tumepakatana, unajua ile kupakatana ile tumebanana ili mradi tu watu tufanye nini?
Mm. Mm. Mfike.
Tufike.
Mm.
Buti huko nyuma huko tumejaza mizigo ile, maji yanachuruzika sababu nguo zote zililoa.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku tukatoka pale kama saa 6 hivi, tukafika Mkuranga kama saa 7 hivi, kutokana na gari ilikuwa inatembea kidogo kidogo, mara mishemishe hizi milima ile.
Mm.
Tunaikamata sasa lami saa 7 Mkuranga.
Mm.
Sisi mpaka tunafika kambi tulifikia kwa Azizi Ali. Kufika kwa Azizi Ali pale saa 8 ya usiku, ilikuwa saa 8.
Mm. Mm.
Tunafika pale, inabidi sasa tuanze kuhangaika kulipa nauli ya watu.
Na gari ulichukua ukiwa huna hela.
Hatuna hata shilingi 10. Kwa hiyo namwambia mjomba, tunafanyaje?
Mhm.
Hamna hichi wala hichi.
Mm.
Kwa sababu na yeye ni mtu wa magari, ikabidi sasa aanze kuongea na yule dereva.
Mm.
Bwana, mpaka sasa hivi sisi tumekwama 1 2 3. Wewe kwa nini usiniambie mapema?
Mm.
Ungeniambia mapema. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo pale ikawa sasa ugomvi pale.
Sasa ilikuwaje mpaka mkachukua gari? Yaani kabisa mmepiga simu, gari inakuja wakati mnajua hamna hela. Ilikuwa no way out.
Yaani ukitaka kujua nguvu za mlevi, we mwaga tu pombe yake. Yaani unajua Mungu akikupa kilema anakupa na mwendo.
Mm.
Sawa sawa.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo mwisho wa siku tukajikuta tumegombana naye pale, lakini unajua tulikuwa ni watu ambao tuna hekima pia.
Mm.
Tukajaribu kuongea naye, tukamalizana naye, tukamwambia basi hela yako tutakupa, tunakuomba tupe kama muda siku 3 hivi.
Mm.
Poa, akaondoka pale. Wewe nani Shaksi, utaniletea hela yangu? Kwa hasira.
Mm. Mm.
Kabidi akaondoka. Sasa inabidi tuwachukue wagonjwa tuwapeleke hospitali.
Mm. Na hela bado hamna.
Hatuna. Tukawapeleka hospitali wagonjwa.
Mm.
Watu wengine hawajala, wengine tunatakiwa waondoke, wengine wanakaa Temeke huko Mikoroshini, wengine wapi. Inabidi pale tuombe bajaji, mshikaji bwana, sisi hatuna hela ila tunataka wa supply hawa wasanii wetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukawachukua usiku saa mtu tunaenda mpaka nyumbani kwao, tunagonga mlango.
Mm.
Bwana, tumemleta msanii wetu, tumepata matatizo 1 2 3 4 5. Tuka mpaka saa kama saa 10 kasoro hivi ndio tunamaliza kwa supply wasanii wote usiku.
Usiku hiyo. Mhm.
Tunarudi, nimebakia mimi, Dimela na Manji, Sojei na yule bi mkubwa ambaye tulienda naye.
Mm. Mm.
Tunafanyeje? Pamoja na yule mgonjwa ambaye anaitwa Nyanzila, huyo dada huyo.
Mm.
Tunafanyeje? Hapa cha msingi kamera ya watu sasa.
Kwanza ishakufa. Mhm.
Imekufa. Tunafanyeje? Tukaipeleka kwa fundi.
Mhm.
Kupeleka kwa fundi anatuambia bwana, hii mashine imekufa.
Eh.
Kwa hiyo hii mashine 600,000 mashine yake.
Ilikuwa ni kamera aina gani?
Ile kamera nimesahau sijui ilikuwa, lakini ni Nikon, ni Canon.
Canon, okay.
Nimesahau kidogo, lakini anatuambia mashine 600,000 hii.
Mm.
Wapi? Akaanza kuwasiliana na mafundi kamera wenzake.
Mm.
Tukapata jamaa mmoja yuko Vingunguti, fundi kamera huyo anaitwa Omari. Umeona eh?
Mm.
Anaitwa Omari.
Mm.
Kwa hiyo twende.
Mm.
Sisi tukaenda, hatuna hata shilingi 10, kumbuka hapo.
Mm.
Twendeni twendeni. Jamaa yangu sasa Dimela yeye alikuwepo chuo unajua eh?
Mm.
Kwa hiyo akaenda akafanya mpango akakopa. Katika kukopa kukwangua kwangua akaunti zake ikapatikana hela inaitwa 300,000.
Mm. Du. Hapo kamaliza akaunti zote, kaomba watu.
Kamaliza 300,000.
Mm. Mm.
Mimi katika kuzunguka zunguka nikazunguka nikapata kama hela inaitwa shilingi 60,000. Ile 60,000 ilibidi ndo iende kwenye masuala ya nauli ya yule jamaa ambaye anatudai.
Mm. Mm. Mm.
Ikabidi tukaipeleka kule haraka tukamtumia, bwana nauli yako, akashukuru, sasa asanteni, unajua mimi niliona kama ni, lakini poleni sana.
Kwa Haris. Mm.
Kaambia poa, 300,000 ile tunaifanyeje? Twendeni kwanza kwenye kamera.
Mhm.
Kwenda kule jamaa anatuambia mi bila 600,000 siwezi kukuwekeeni mashine.
Mm.
Wakati huo sasa ndo yule mwenyewe sasa mwenye kamera mjeshi tukampigia simu, brother, usituone sisi wezi na tushapata taarifa kama tunatafutwa, brother, sisi tupo Dar es Salaam hii, lakini Kamera kuna mwenzetu tulimpa aenda nayo Arusha.
Mm. Mm.
Sijui mnaelewa eh? Sisi tulipata matatizo. Kwa katika matatizo baadaye mwenzetu kupata matatizo na yeye kaenda Arusha. Kwa hiyo tunamsubiria kesho tunakuletea kamera. Kamera nilo hapa wiki ngapi? Si wiki moja. Nyinyi mmechukua wiki ngapi? Da. Leteni kamera. Kamera iko kwa fundi. Nikamwambia sikilizeni. Nyi twendeni kwa nani? Kwa mshikaji kwanza. Tukaenda mpaka kwa fundi Omari yule. Bwana blaza, tusikufiche. Sisi ndugu zako ni watafutaji na tumepata matatizo moja moja. Tunamhadisia sasa, yani automatic, unajua sisi tunaambia waigizaji tunapenda kulia sijui nini, lakini ilikuwa tuigizi, machozi yanatutoka. Da, yule jamaa.
Kifikiria mabuti ya wanajeshi.
Unaambiwa machozi yanatutoka tunalia. Jamaa akasema sawa, leteni 300,000 hiyo. Tukampa 300,000. Akatutengenezea kutu. Unajua tulienda pale saa 2 asubuhi. Sisi mpaka saa 4 tuko pale, anatutengenezea kamera, ile kamera freshi. Imewaka vizuri. Tunafanyeje? Tumrudishieni mwenye kamera yake. Tukaenda kwake. Yaani mnalipa hela ile. Hapo ndo anatupigia simu. Inabidi mlipe hela ile ya wiki 2 mlizofikisha na kamera yangu. Hey, akasema sasa hii ishakuwa ndo.
Si kamera mnayo tayari?
Kamera tunayo.
Kwa hela kumlipa ndo hamna.
Hatuna. Tukamwambia brother, sisi matatizo ambayo tumeyapata kiukweli hatuna hela ya kukupa, ila kamera yako iko salama, tumekuletea. Hajui kama imeharibika ile kamera. Kweli tukaipeleka kamera, akaipokea, akasema nakupeni wiki moja mletee hela yangu. Tukamwambia sawa brother, sisi umetupa hiyo tarehe, lakini kiukweli yani wewe hata ukitupa miezi 2 sasa hivi kwa mujibu wa matatizo tuliyoyapata na sisi wenyewe tunaitegemea sanaa, kiukweli hatuna hiyo hela ya kukupa sasa hivi. Wewe subiria siku tukipata hela sisi tutakuletea. Hatuna, tusamee. Basi bwana akaturuhusu tukaondoka. Hapo ndo kidogo tunapumua. Kabidi pale tukasema tunafanyeje? Tuacheni kwanza hili jambo.
Haya, sasa leo tunaishia hapo kwa sababu muda wetu haututoshi. Next time tutaendelea na part 2 ambayo itakuwa ni mwendelezo wa hii safari ya sanaa. Sio rahisi kama ambavyo watu wanaona.